Fundisha kabisa kizungu kingi tu yeye na kizungu. Ile mwalimu ule simwelewi kabisa, yeye mwenyewe ndo yeye, shepu ndo hiyo. Ah! Ha!
Yule mwalimu wa bio umemwelewa?
Madam Chantel si ndio? Yeye naye simuelewi kabisa, hata nina mipango ya kuacha shule.
Mm. Hivyo kweli.
Ah, siwaelewa wale walimu.
Mwanangu soma, mwanangu soma, mwanangu soma, mwanangu soma.
Ah, samahani.
Bila samahani.
Ah, waitwa nani?
Dorcas.
Na wewe hapo.
Priscilla.
Ah, kwa ukweli nimesikia vizuri kuwafahamu. Mimi naitwa Niven, natoka home mtaa wa pili huku. Nilikuwa naelekea hivi, nikaona ni bora niwafahamu majina kwa sababu tuweza kuwa tumepishana, labda hatujuani na pengine hata labda tutoka mtaa mmoja huko. Kwa ni vizuri na majina yenu yanaendana na urembo wenu kabisa.
Tafurahi kufahamu. Asante.
Asante.
Nashukuru kwa kuwafahamu.
Karibu.
Ah, Priscilla. Niambie dada.
Ah, poa.
Fresh mzima. Ah, hapo na siku hizi mpotea bana.
Mzima sana.
Huyu ndo nani sasa? Rafiki yako ama?
Rafiki.
Rafiki yako.
Mm.
Lakini unapita hata bila kumsalimia bana. Vipi? Nini mbaya bwana? Ama kuna siku nishaikukosea dada. Sasa uje unisalimie. Ama uniogopa? Mbona unaogopa ogopaje na unisalimie?
Wajua si hivyo, ni haya.
Mambo vipi?
Ni haya wazazi wake wajua ni wakali, usinilaumu lakini.
Sasa cheki Priscilla. Huyu basi ni rafiki yangu.
Sio wageni kwangu sana.
Sasa wewe wamjua, mlimwona njiani lakini sasa nataka nikutambulishe, cheki. Siku hizi najua hakuna cha ushemeji au sivyo?
Oh, yeah.
Naelewa mwanangu. Sasa cheki, huyu ni mrembo wangu mazee Priscilla.
Au sio? Ah, mwanangu uliupiga mwingi. Au sio? Sasa uliezea. Mtoto ni mrembo.
Lazima sasa hivi cheki mazee.
Mm.
Ngoja niongee na shemeji yako kiasi hapo alafu utabonga baadaye.
Ah, sawa, hamna noma.
Ah, fresh.
Yeah. Samahani kidogo. Nilikuwa kuna kitu nataka kukwambia. Sijui kama utanisikiliza ama ni time hauna.
Kitu gani? Ongea nasikia.
Ah, wajua toka nilivyokuona siku ya kwanza kule shule ukiwa na yule rafiki yako Priscilla, moyo wangu ulihisi yaani umevutiwa na wewe. Kusema ukweli, wewe ni msichana mwenye haiba. Na kiukweli mwanaume yote jali akikuona lazima atavutiwa na wewe. Kusema ukweli, mimi nishatoka kukupenda toka ile siku ile ya kwanza kukuona. Sijui kama wewe wasemaje.
Wazazi wangu hawataki.
Hawataki. Kwani wewe maamuzi yako ni ya wazazi ama ni wewe mwenyewe ujiamulia mwenyewe?
Hata kama
Mm. Kwa hivyo jibu langu kwako ni wazazi hawataki.
pia mimi naona tayari mimi na wewe mambo haya.
Mm. Kwa nini sasa kivipi? Maana sikuelewi, so nifungue macho at least nielewe.
Mimi sikupendi.
Na wakati mimi kama wanaume wengine,
Sasa nimeona una mzunguko, nitakujibu.
basi sawa, wewe nenda ukafikiria, alafu utanijibu jibu langu.
Sawa.
Sawa.
Sana msee.
Fresh. Mambo mazuri.
Barida, barida long time.
Ah, mazee. Yaani na afadhali nasikia raha mazee.
Bana, alafu sikiza.
Eh, eh.
Kuna ule dadako mwanangu. Au basi hii sana sana yapita pita na hapa.
Dadangu.
Kwani siku hizi vipi wewe unamfuatilia nini?
Ah, mimi sifuatili mambo zake bwana, mimi nilimwacha na wazazi hapo home nikaruka ruka kidogo kutafuta risk.
Eh, viwanja. Ah, sana naona siku hizi lakini cheki mambo ya home hayo unajua.
Kwani kuna nini buda?
Ah, siwezi kukueleza sana mwanangu kuhusu mambo hayo maana mimi nami namuona siku hizi.
Wewe sister. Oh, kidogo sister. Uenda wapi huko? Huku ni wapi? Ndio nimekuuliza uenda wapi? Hakuna jina kwenye unaenda. Huku. Huku ndo ni huku tu.
Ni huku.
Ah, alafu sister mpaka siku hizi una masimu makubwa. Ulipata wapi simu? Ah, ndio maana naona wazazi wanagombana kule nyumbani.
Sasa wazazi wakigombana ni wewe.
Yaani wazazi wanagombana kule nyumbani, watu na masimu makubwa tuna hatuyaoni huko nyumbani. Waficha wapi haya masimu haya?
Kwa nataka yako wapi?
Sasa wewe hayo ndio majibu ya kunipa. Angalia mdogo wangu. Mimi sina pesa sasa hivi. Unaniona hivi nilivyo, waona manguo hapa kama ambaye nimeka kama ambaye amevaa magunia.
Fanya haraka tuende bwana, fanya haraka.
Sasa kama huna pesa,
Mimi nakushauri, mzazi amekuja pale analialia mambo ya shule, mpaka anataka kugombana, anagombana na mamangu pale kwa sababu ya mambo ya shule. Wewe unajibu hivyo madharau mimi wewe?
Harakisha tuende bwana, msikiza nini huyu? Harakisha tuende.
Kwa hivyo asinisikize. Wewe unasikiza hao marafiki zako hao.
wewe kaka, umelewa au nini?
Mimi sijalewa, mimi niko vizuri tu, akili zangu timamu kabisa.
Mwana, angalia, mpe ushauri dada, maana siku hizi maisha ni magumu.
Mimi namwambia anaona mimi namuonea.
Takikana usome kwa bidii.
Mimi namuonea sio?
Msikize kakako.
Kwa hivyo mimi namuonea.
Alafu sikiza wewe dada. Wewe nao ukiwa unamshauri mambo mabaya au mtoto utakuwa unafanya mambo wa mwanangu, maisha siku hizi bila kusoma unaonaje?
Sikiliza ndugu yangu, mimi nakwambia vizuri.
Mwambie huyu.
Wewe nenda shule uone maisha mazuri. Lakini kama hujaamini kuwa elimu ni ufunguo wa maisha, ole wako.
Ah. We, fanya haraka hebu tuende. Usikize.
Tafaka siku hizi ndo kwanza lete hii simu. Lete hii simu. Silete.
Mwanangu, angalia mtu.
Ngoja. Ngoja mwanangu.
Usimpige, achana naye, achana naye dada.
Ngoja.
Achana dadako.
Ngoja. Ngoja mwanangu.
Achana naye dadako huyu.
Ngoja ni unammaliza, unamuumiza kabisa.
Dadako. Dada.
Kapuka juu hata kuangalia.
Mama yako anaugua, kazi unafanya, mama yako muuza genge, baba yako kazi.
Cheki yule dadako mwanangu utamuumiza. Baba mwenye, niambie.
Salama.
Kuli, naona ntulia.
Sawa. Eh.
Safi sana. Nitembezee kitu basi, nichome kitu.
Kitu gani?
Naona watu wa Moshi na Pwani. Nakubali.
Wasema wataka sigara, naongea mengi.
Si sigara, kama ni sigara vuta mwenyewe basi.
Shika mwanangu, shika.
Mimi naona bangi kwamba nataka nivutishe sigara.
Basi lete.
Shika, hebu ngoja nichome yangu basi.
Ah, we choma yako.
Ona kama wataka unitambie naye.
Ah, we vipi?
Vipi huyu baba huyu, mbona anataka kunitambia huyu?
Shazoea nyinyi, shika.
Ngoja nichome yangu basi.
Una fegi? Una fegi?
Nayo.
Usingevuta kama unayo.
Atulia mvute alafu nikuvutishe.
Ah, sawa.
Kulikuwa kuna mchongo wa kuku mwanangu, wadesha kuna kuku wafuga wewe.
Kuku ameibwa, kuna kuku vipi? Sijieleze.
Waliibwa ama bado wako?
Hakuna kuku. Nyi wenyewe ndio mlienda huko mkaiba.
Sasa sisi ndo tuliiba ama wewe mwenyewe ndio uliweka kimalamala?
Mimi nakushangaa wanipatia habari ambazo hata sisielewi, na wewe ndio uliiba kuku.
Angalia, ona kuna vijana ambao mimi nawashuku. Ona mimi.
Unawashuku. Kwanza hiyo mambo ya story ya kuku tuachane nayo mwenyewe.
Mwenye kuku ndo, mwenye kuku ndio huyo mwanangu. Naona bambika mzee. Sawa sawa, hiyo basi ndio sawa. Zile nyimbo za zamani au sio?
Hata mnipokei.
Utapokewa nini? Wewe si kwako kwako. Sisi wewe kaa hapo, kaa utulie, kaa utulie mzee.
Amani pombe mpokee jamani. Vuteni basi lo sunguti lenu.
Sisi ni watu wa bomu, sisi tunavuta bangi bwana.
Wewe watu wanafikiria nini? Unakuja hapo unacheza cheza unacheza cheza nini?
Vuteni, vuteni hivyo vitu vyenu muoze mapafu mufe tu tuwazike.
Wewe nini?
Mufe tuwazike.
Wewe kunywa pombe mzee, kunywa pombe.
Sawa.
Haya basi zima mziki, unasemaje?
Afadhali nimekuona
Nani?
wewe.
Ulikuwa hujaniona muda wote huu.
Afadhali nilivyokuona.
Una nini?
Na habari nzuri kukuhusu sana.
Nini huyu mzee basi kila siku mtu wa habari.
Habari gani?
Hebu msikize kwanza hizo habari zake nzipi. Hebu msikize kwanza.
Hapa kwangu umbea humalizi.
Wewe si mbea,
Msikize kwanza.
Lakini si umbea.
ila wewe ni ofisa mpelelezi. Eh?
Mimi.
Hao basi ndio wambea wakuu.
Tena afadhali nilivyokuona. Furahia kabisa hivi. Karibuni unapata mkwe.
Wacha kunikumbusha ujinga wewe.
Karibuni unapata mkwe. Nini?
Mambo ya mkwe gani wewe? Si mtoto wako ni yule anayesoma wewe. Mbona nataka kutajia mambo ya mkwe huyu?
Anasoma.
Na mtoto wangu ni huyo mmoja tu, mmaji.
Na ni huyo mmoja. Mimi najua ni huyo. Sasa wataka kumwozesha kwani mzee?
Wewe mzee unataka kumwozesha mtoto wako serikali ya siku hizi?
Kwani hamjui watoto wa siku hizi? Hamjui watoto wa siku hizi? Watoto wa siku hizi safi mwake mwake.
Nakwambia na uchungu. Unacheka, unacheka. Wewe cheka lakini na uchungu.
Hufurahii kuwa na mkwe wewe?
Mimi naona mko nifurahi. Mtoto wangu umri ako nao.
Ah.
Ako na miaka mingapi unajua? Kwanza hiyo zima dude lako na utoke hapa.
Nitoke kwa hiyo.
Na sitaki kuona tena hapa.
Wanifukuza. Hizi habari umezipokea ama bado?
Wewe umeingia hapa wenyewe tumetulia.
Bana kabisa, hata mwenyewe namshangaa kuja na habari gani?
Unaenda kuleta vita. Hii si ni vita.
Wewe mtoto wako ataka kumwozesha nini? Eh?
Hamjatulia. Bangi ile za mtuliza nini? Mwafikiria kwenda iba kuku.
Sikiza mzee, kama utakunywa pombe kunywa pombe. Mambo ya bangi achana nayo. Na biashara za kuku, si nimekwambia biashara za kuku mzee, nataka kuleta biashara za kuja na umbea, tena leta biashara za kuku.
Kwa hiyo niwache. Kwa hiyo niwache. Utanifuata ukiyaona ama ukiyasikia.
Ah, wewe mzee vipi wewe? Hebu pambana na hali yako bana.
Mimi naenda.
Nishakuzoea wewe.
Hebu
Wewe kijana! Wewe kijana! Wewe kijana! Wewe kijana! Wewe kijana! Wewe kijana! Wapi? Ngoja.
Alafu
Zima hiyo redio.
wewe nizime ni yako, inakuhusu hii.
Zima hiyo redio kwanza. Samahani.
Shida nini? Si nikwambia utanifuata wewe. Sasa unafuata nini?
Ndio nimekufuata, nimekukimbia nyumbani. Basi nikakimbia. Nikakimbia kwa sababu yale ulioniambia ili uniambie.
Wewe ni mlemavu wa akili sana wewe.
Sawa, weka chini kwanza uniambie vizuri ndugu yangu, tulia. Najua una stimu lakini kidogo. Niambie mimi nami pia niwe nitajua nini kinaendelea juu ya mtoto wangu yule mmoja.
Tulia. Juu ya mtoto wako. Mtoto wako amewahiwa. Amewahiwa.
Ya uchungu.
Uchungu. Uchungu baada ya kufurahia ndoa ya mtoto wako atapata bwana.
Nimepata nini mimi? Nimepata nini? Nifurahie ndoa, nimepata nini mimi jameni?
Ah!
Mtoto wangu mmoja.
Mkono huu hapa. Na macho yangu mawili haya. Mtoto wako kumbe anajua mchezo.
Ila haya sawa, ngoja nikuulize, niambie ni nani
Nani nani? Sio mtoto wako.
ulimfumania naye mtoto wangu? Ni nani?
Mtoto wako na jamaa fulani hivi, kijana mwingine hivi, tanashati.
Mlemavu
Si ndio wakapendana?
na ushahidi?
Shahidi sina hapa, lakini
Nani akakwambia?
hata wanaponana hapa mahali wanaponana napajua. Alafu pombe na kizungu mingi.
Habari za walimu, mwendeleaje?
Nzuri. Sijambo, sijui wewe.
Salama,
Karibu.
asante. Nimekuja hapa na mtaka mwalimu wa mtoto wangu Dorcas.
Ni mimi.
Wewe ndio mwalimu wake. Huwa kuna tushe?
Hewa iko.
Jana kulikuwa na tushe.
Jana kulikuwa na tuition juzi.
Dorcas alifika hapa
Alifika juzi, jana hakufika.
jana? Hakufika.
Jana hakufika shule. Na leo alipokuja nikamuuliza akasema baba amenipa kazi nyingi.
Hiyo tushe ni wewe anza saa ngapi mpaka saa ngapi mwisho?
Saa 10 mpaka saa 12 mwisho.
Mtoto wangu kutoka asubuhi saa 12 anarudi saa 12 jioni.
Hapa tunamtoa saa 10.
Jana alitoka hapo saa 12, hata leo pia ametoka saa 12 na hajafika nyumbani.
Ametoka saa 12 asubuhi. Sasa hapa shule leo hakuja yeye Dorcas. Hata tunajiuliza kuna shida gani, tukimwambia tupe namba ya babako ya simu, asema baba hana simu. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli
Hauna simu eh?
sina simu.
Sasa hapo makosa ni yako ama ni ya Dorcas ama ni ya mwalimu?
Ni ya Dorcas kwa sababu simu haisomi. Dorcas ndiye mwenye kusoma, na kama yeye afike shuleni Simu inakosa kweli?
Simu haikosi, lakini inatakikana mzazi uwe na simu. Kama mtoto wako ingia darasani nikupigie simu. Mimi na wewe hatuna mawasiliano, hata ulikuwa hujui mwalimu wa mtoto wako ni nani.
Unaongea ukweli. Sasa hivi nipate simu.
Hebu mjibu madamu.
Si nipate simu ili tuwasiliane.
Kwa hiyo mzazi ni uhakika hana simu.
Sina simu, mwalimu, mimi sina simu. Acha nikwambie ukweli. Simu nilikuwa nayo, ninunulia mtoto wangu yule wa kwanza ambaye alikufa yule. Hiyo simu nayo ikafa. Nikawa ambaye simu amechukua mwenyewe.
Na umepanga nini kwanza sasa?
Nipate simu, wenye mmesema nini lazima tuwasiliane, nipate simu. Vyovyote vile kama nitauza mbuzi niuze, yani kanunue simu, lakini ndio mtoto wangu akisema yule shuleni, yafika shuleni. Au naongea uongo?
Ni kweli, kwani fanya haraka upate simu kwa sababu mtoto wako hasikii sana. Yule maana hata darasani kwenyewe mara zingine anapiga story kuhusu wavulana, yani hazingatii masomo kabisa mtoto wako kweli.
Na hamniambii.
Sasa hauna simu utaambiwaje?
Kwangu hukujui wewe mwalimu. Si unapita na pale kila siku.
Mimi sikujui, nakujua leo mimi.
Hapa hapa kwa mzembea hapa hapa chini tayari kama unapita.
Sasa mtoto wako hajaniambia yuishi wapi, mimi sijui kama yuishi wapi. Kwa hiyo mimi sielewi.
Sawa, nimeshukuru. Nimeshukuru kwa muda wenu.
Karibu mzazi.
Haya.
Karibu.
Haya.
Haya, na atakiona mtasikia.
Lakini usimwadhibu kwa sababu makosa yako, hauna simu.
Sawa.
Haya.
Oh. Magedori. Madorcas.
Abe mume wangu.
Abe mume wangu. Wow. Njoo hapa. Habari ya chini. Mimi nimetoka shuleni. Na wewe unakwambia saa zote kwamba mtoto wako huyu mtoto wako Dorcas hafiki shuleni. Wewe unasema mimi namuonea mtoto. Si wewe nakwambia mimi.
Kwa hivyo umeenda shuleni ukaenda kuulizwa ukaambiwa nini?
Leo ni siku ya tatu hajafika shuleni.
Mimi najua akitoka hapa yuenda shuleni. Hayo basi hata yanishangaza.
Kwa mimi huwa simfuatilii mtoto wangu huko shuleni.
Hata kama tumfuatilia mtoto akitoka nyumbani, unajua ameenda shule, unajua anafanya kazi gani, si unajua amefika shule. Hayo basi ni mapya.
Nimetoka shuleni nakwambia hata saa hii. Sio na nimenyeshewa. Nimetoka shuleni.
Na kuona umenyeshewa. Lakini sasa huyu mtoto
Mwalimu wake wa darasa anasema leo siku ya tatu hajafika.
amekwambia hivyo.
Wamjua mwalimu wake?
Sitamjua na yasomesha mtoto wangu. Na mimi najua akitoka nyumbani yuaenda shuleni, hayo ya kuwa hafiki ndio yananishinda sasa.
Amuite mtoto wako, ujue muulize ametoka wapi.
Dorcas. Dorcas.
Abema.
Njoo. Hebu simama vizuri hapa. Babako hapa tuko na kesi na babako. Mtoto wewe kumbe hatufiki shule, mimi hata sijui. Babako yaniongelesha kila siku yani, hata sielewi. Ni vipi babako yakuonea ama ni walimu wanakuonea?
Babangu anionea.
Wakuonea. Lakini shule wafika.
Mimi nakuonea. Shule leo?
Kwani leo ni juma ngapi baba?
Oh, si leo. Ulienda shule jana?
Nilienda.
Una uhakika?
Ndiyo.
Kwa hiyo mwalimu ni muongo? Mwalimu wako ni muongo?
Mimi najua nilienda shule.
Mimi naambiwa una siku tatu haujafika shuleni.
Sasa kama sikufika shuleni, wewe naenda wapi?
Nasikia majibu ya mtoto wako.
Venye unavyomuongelesha maanake sasa hata leo si siku ya shule, lakini uko na lazima ati mtoto aende shule, ataenda kusomeshwa na nani kule na leo si siku ya shule.
Oh, wewe pia uko upande wake. Oh, kwa hiyo mimi sasa mimi ndio sijasahau huyu mtoto. Huyu mtoto ni wako wewe ni wetu.
Sote tumemzaa. Sote tumemzaa. Sote ni wazazi.
Sasa inakuwaje mimi nakwambia kuhusu mtoto hafiki shuleni? Wewe una nini wewe? Si mimi huwa nakwambia kila siku wewe.
Niwe na nini basi? Ah, wewe fuata mambo yako, niachie mtoto wangu. Ah.
Oh, nikuachie mtoto wako.
Kwa nini hatuwezi kumkatisha mtoto tukamkanya sote? Waniachie mimi peke yangu. Kwani nimemzaa peke yangu mimi huyu?
Huyu mtoto ni wa kiume.
Kwa nini wewe? Ah, wajua tutapigana saa hii.
Tumkali sasa ni wa kiume mtoto.
Mimi sitaki ule ujinga wako wa kunionea tu na huyu mtoto.
Angalia vidole na macho yangu sasa. Alafu nakwambia wewe.
Sitaki. Ah, sitaki.
Wewe.
Masala vipi? Ah, fresh.
Wapo vipi?
Safi sana.
Alafu cheki mwanangu.
Eh.
Mbona yule jamaa ambaye alikuwa akisumbua dadako si nilikueleza?
Ah, cheki mwanangu, basi acha niwaite mimi.
Sana waite eh.
Oi, oi. Oya, bro.
Wa.
Kidogo bro.
Tuwe mwanangu anamuonesha.
Oh, mwanangu. Oh. Ni huyu mwanangu.
Huyu mwanangu, ona huyu mwanangu. Yule anasumbua dadako, dadako hata endi shule.
Eh. Yaani mpaka dada yangu yani haeleweki, mambo yake haeleweki saa hizi. Yaani mambo yake, mambo ya shule haeleweki kabisa.
Check.
Yeye akiambiwa aende shule,
Wewe check. Dadako acheki, pata mambo
Yako yupi mwanangu?
yaani mpaka sasa
yako mwanangu, mwacha
Ah, huyu kakangu
amemnunulia danga.
Sikiza, sikiza bro,
nawe, huyu kakangu.
atulie.
sikiza bro, sikiza, sikiza.
Hamwezi kuzushia mimi niwacheke au sio?
Ngoja, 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 ngoja kidogo.
Hatuzushiwa naambiwa.
Mimi simzushie, mimi namwambia. Kwa hivyo huyu wewe kabisa uko radhi kabisa aharibu dada yangu mpaka namnunulia simu.
Ngoja nikuulize, wewe ufuate madada za watu wewe, sio?
Mimi hata kama ninafuata ndio, lakini usifuate watoto wa...
Wataka kuniambia ufuate madada za watu? Huyu kaka vipi mwanangu?
Nisikize bro, nisikize, sikiza mwanzo.
Nisikilize bro. Mimi sifuate watoto wa shule ujue.
Wewe umeongea umemaliza.
Ah, nimemaliza.
Nisikize pia mimi.
Anaambia.
Mlivyotuita pale kutoka pale, mnati mtu mkubwa wenyewe nimeona mtaongea mambo ya maana, kumbe ongea ujinga upuuzi.
Ona
Sasa kusema ufuate ndugu za watu.
Cheki. Oya kaka cheki. Kama una uchungu wewe cheki. Wewe mpokonye hiyo simu. Tuje tumuone hana simu. Wewe utakupata cha mtema kuni. Wewe sio ujue, watu ujue sisi ndio.
kwa hivyo mnataka
Ah, cheki. Achana naye.
Check, check, tulia mwanangu, achana naye mwanangu, achana naye.
Cheki.
cheki mimi namzengua
Wataka kususha sio?
Achana naye wewe,
Acha ufala wewe.
mwanangu nyinyi.
wa check, achana naye mwanangu. Ona, wa utawachinja
Oh, nini? Wasemaje bwana?
Mbona muondoka?
jamani nyinyi, usiwaambie kitu nyinyi.
Oh, sasa nitisha nao bado uko huko si uje.
Nyinyi basi nitawachinja nyinyi.
Wapuzi nyinyi.
Lakini ona yule jamaa yule atarogwa na babako yule.
Ona yule, acha nimpelekee habari buda.
Mimi nakwambia atarogwa na babako yule, hata muache.
Acha nimpelekee habari buda. Wajifanya kijibishwa pale paka kama kondoo.
Muelezee babako.
Yule. Kama baba.
Marhaba, karibu.
Asante.
Umetoka wapi?
Natoka huko kwenye mzunguko mzunguko baba, lakini kuna kitu cha nichanganya baba, hata sijui nifanye nini.
Kitu gani?
Siku kuna wakati nilikuja nikamkuta na mamangu hapa mnagombana kuhusu yule ndugu yangu. Kwa kweli ndugu yangu Dorcas siku hizi. Yaani juzi kanisukuma kule njiani mpaka akanataka kunivunja mgongo baba.
Mimi mwenyewe hapa sijaondoka.
Eh?
Nimetoka kugombana mwalimu, kisa ni huyo huyo Dorcas. Dorcas asikie. Na chenye kitafuatia saa hii, huyo kijana mmemwambiwa ni nani?
Sasa wewe babangu.
Kwanza nipatie hata jina.
Nimemuona kabisa kijana kaniletea kijimbe sijui na jibichwa hapa kama kondoo.
Unamjua jina? Twende pole pole mwanangu. Unamjua jina, jua jina, unamjua jina.
Mimi hata simjui jina mimi.
Sasa mimi acha naenda, hilo jambo dogo.
Kweli baba.
Kwa sababu
Sasa babangu
familia haina amani.
kama wewe. Sasa babangu,
Hapa hatuna amani kwa ajili ya mtoto mmoja Dorcas.
angalia babangu, sasa kama wewe mimi nakuaminia, kama wewe ulitamkuta jambo, fanya mambo yako.
Niachie.
Fanya mambo yako babangu. Hapo sasa utakuwa umenifurahisha.
Niachie.
Sasa wewe nitakuita, sasa wewe nitakuita baba bora.
Niachie. Nasema niachie. Oh.
Na nitakuita baba bora. Wewe wapi sasa baba? Mbona unatapika? Oh, si nilikwambia mimi pale. Si nilifuata shughuli zangu kivipi? Si nilikwambia mimi? Sasa hii si ni ujauzito sio? Sawa, tutapambana.
Mganga Simbi, hapo amefika kwa mganga Simbi.
Hodi mganga. Wenyewe.
Karibu, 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 karibu mzee.
Wenyewe. Nimekuja.
Karibu mzee, keti chini, keti chini, vua viatu, kae chini.
Naweza ingia?
Karibu mzee, toa shati mzee, toa shati mzee. Matatizo yako nimeyajua mzee.
Matatizo yako nimeyajua mzee. Haina shida. Toa shati. Mzee, karibu mzee. Karibu mzee. Usiogope. Usiogope. Umekuja kwa mganga Simbi. Mzee. Mzee, nimejua shida yako mzee. Mzee, nimejua shida yako.
Nina shida.
Uko na shida? Mzee.
Nisaidie mganga.
Mzee, pokea chupa. Pokea chupa mzee.
Nimepokea.
Ongea kwa yote mzee. Mzee, mzee, kabla hujaongea, kabla hujaongea mzee.
Ndio.
Shida si ni mtoto wako. Mtoto wako mzee.
Ndio. Mtoto wangu Ananisumbua sana.
Mtoto wako anakusumbua. Unatakaje mzee?
Huyu anayemsumbua afe.
Afe.
Ashikwe na wazimu.
Ashikwe na wazimu.
Yeah.
Unaiona hiyo chupa yenye nimekupa?
Naiona.
Ongea yako yote mzee hapo ndani.
Hapa ndani.
Yote mzee amekwisha hapa. Umefika kwa mganga Simbi. Ongea mzee, acha uoga. Ongea yako yote mzee. Ongea.
Sawa.
Mzee, ongea sasa. Unaweza kuendelea kuongea.
Lakini hakisimami hichi kidonga. Mimi nataka huyu kijana anayesumbua mtoto wangu. Huyu kijana ikiwezekana wazimu. Kama unaona wazimu huwezi, mshikishe mshipa. Mshipa mkubwa kila mmoja aone ili awe funzo hapa mtaani, ndio waniogope mtoto wangu asome vizuri. Nimesema na mzimu, nataka wewe mzimu unifanyie kazi. Narudi nyumbani.
Asante mzee, asante. Unaweza kunyamaza mzee. Mizimu kutoka mashariki, kaskazini, magharibi na kusini. Je, mambo yangu mnaweza kuyasaidia mizimu?
Ndio. Hilo ni uwezekano.
Mzee. Ndio. Asanteni mababu zangu. Mzee, mzee, umesikia mizimu inavyosema?
Nimesikia.
Umesikia?
Nimesikia.
Legesha chupa yangu chini. Umeweka chupa yangu chini. Simama mzee, simama. Simama, unaweza ukaenda, unaweza ukaenda mzee.
Viatu vyangu.
Chukua mzee viatu. Usiogope. Nenda, kazi yako imekwisha mzee.
Nini kaka? Nini?
Hata mimi mwenyewe sielewi.
Nini? Sasa nini kaka? Sasa si ni pumbu hii. Hii si ni pumbu hii. Sasa huu ni urogi huu. Acha kupeleka kwa mganga. Ondoka tuende zetu.
Kijana. Mganga Simbi. Hapo amefika kwa mganga Simbi.
Tulia. Hodi mganga.
Karibu.
Nimekuletea.
Mweka hapo chini. Haya. Haya. Shida nini mzee? Haya.
Kaumia huyo.
Nimelipa kweli radi ya mizimu mimi? Sijalipa, acha niende nilipe.
Sijali kijana, utapona. Haya.
Ai. Ai.